Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha tena katika mazungumzo mafupi haya. Lengo ni kuhamasishana, lengo ni kupeana moyo, lengo ni kukumbushana juu ya ibada ambayo kwa muono wetu tunaona imesahaulika sana, na usahaulivu huu hatuwezi kusema moja kwa moja unatokana na kudharau dini, lakini unatokana na kudhania kuwa ibada hii imewalenga watu wenye uwezo mkubwa, kwa maana ya matajiri. Ni kuhamasishana juu ya ibada ya hija. Allah alipofaradhisha hija kwa kauli yake aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti, na Allah analo jambo la wajibu amewajibisha kwa watu. Jambo lenyewe hijjul baiti ni kuhiji katika nyumba yake tukufu. Yani mtu akajipanga vizuri tu akagharimia nauli na masurufu ya lazima katika safari, akatoka alipo kuelekea Makka al-Mukarrama. Kule atakutana na matendo maalumu ambayo atatakiwa kuyafanya kwenye maeneo maalumu na kwa wakati maalumu na kwa staili maalumu, kwa mujibu wa maelekezo ya Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matendo haya hija ameyafaradhisha akasema, man istataa ilaihi sabila, kwa atakayeweza njia. Na hii njia si umilionea, si utilionea, si chochote cha kiutajiri, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefafanua, amesema istitaa hiyo azadu warahila, ni kumiliki yale masurufu ya kawaida ukamudu na ukamudu gharama za nauli. Kwa kweli ni gharama hizi za maisha ya kawaida, kama ambavyo tunaweza kusomesha vijana wetu mpaka levu ya chuo kikuu, na si mtoto mmoja, waweza kuwa hata zaidi ya mmoja. Tunajipanga vizuri kwa kipato chetu hiki hiki, ila tunaweza kwa sababu ile elimu ya watoto wetu tumeipa kipaumbele. Tunajenga vijumba, tunaishi vya gharama kubwa, si kwa wakati mmoja, ni kwa kujipanga vizuri. Tunamudu kuwa na vijumba hivyo vya gharama kubwa kwa sababu tumeweka kipaumbele kuwa na vijumba. Muislamu una wajibu unayetuangalia na kutuona kupitia chombo chetu hichi adhimu, ujue kwamba kipato hicho ulichonacho una wajibu wa kujipanga vizuri ili uweze ukafanya ibada ya hija, kwa sababu uwezo unaokusudiwa si utajiri na wala si lazima uweze mara moja. La msingi hija ihame kwenye nadharia, ije kuwa katika vipaumbele vyako. Watu tuna uwezo mkubwa, tunafanya maharusi ya kifahari, tunaenda safari za kutalii zenye gharama kubwa, gharama ambazo tungezielekeza kule anakotaka Allah, tungeweza kufanya hivyo. Kubwa zaidi, kumbukia hitimisho la aya hii ya hija aliposema Mwenyezi Mungu, waman kafara, na yote ataikufuru hii neema niliyompa, akajifanya hawezi, kumbe hakutaka, akajifanya hawezi, kumbe hakujipanga vizuri. Allah anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu yeye hana shida na walimwengu. Hii hija ni kwa maslahi yetu wenyewe. Tunaona tu tunatoa, lakini tunatoa kile alichotupa Mwenyezi Mungu ili tununue utajiri wake, ili tununue na tuzipate radhi zake, vitu ambavyo tukivitoa tunaongeza pato letu kwa namna tusiyojua. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ondoka katika dhana ya kufikiria hija ina walengwa wake wengine, bali hija ni yangu mimi, yako wewe na yake yule Muislamu. La msingi, hii hija ina nafasi gani kwako? Ni katika vipaumbele vyako kama unavotoa au unavyoweka kipaumbele kwenye elimu ya vijana wako. Ina nafasi kubwa na kipaumbele kwako kama ulivyoweka kipaumbele kuwa na nyumba. Ikiwa hija utaipa nafasi katika nafsi yako, bila shaka kwa idhini ya Allah utaenda kufanya ibada ya hija na uwezo huo wastani ambao unaumiliki. Lakini ikithibiti kwamba Kweli huna uwezo mpaka Allah anakuondoa katika ulimwengu huu, jua kwamba huna lawama mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikitokea hujafanya hija, ni kwa sababu tu ya kutoipa nafasi hija. Unavyovijali umefanya, tena vya gharama kubwa, vinatumia fedha nyingi, vinatumia muda mwingi, umefikia mahala hata kuuza vitu vyako ili uyafanye hayo. Kwa kweli una maswali magumu ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala haya ambayo kupitia chombo chetu hichi adhimu yametufikia, tuwajibike na tumuombe Mwenyezi Mungu usiku na mchana ili atuwezeshe, atupe vipato maridhawa vitakavyotuwezesha kwenda katika hija ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyumba yake tukufu. Na sisi ambao tunasimama kidete kuandaa na kusimamia safari za mahujaji kupitia taasisi yetu hii maridhawa iTravel Hija and Umra, tunakukaribisha. Karibu tukusimamie, karibu tukuelimishe, karibu tukuhudumie, tukueleze kila kitu, tukusimamie ukitekeleza kila kitu. Omba kwa Mwenyezi Mungu taufiki, omba kwa Mwenyezi Mungu uwezo, omba kwa Mwenyezi Mungu afya njema. Tuko pamoja nawe hatua kwa hatua mpaka pale utapokamilisha hija yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndugu yako katika imani na kuhudumia Uislamu, Sheikh Taha Suleiman Abdallah Bane.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.